Zoazoa is the way to go.
Mtu anatakiwa kupiga mswaki.
Yeah.
No, kupiga mswaki? Yeah, kupiga mswaki kwa kusafisha kinywa kwa siku mara ngapi na asafisheje?
Kusafisha kinywa, kupiga mswaki, yeah. Yeah. Walau zisipungue mara mbili.
Mhm.
Na huwa tunashauri mtu anapaswa kusafisha kinywa baada ya chakula, baada ya mlo, sio kabla. Watanzania wengi sana tumetengeneza taratibu za tunakunywa chai, ukishamaliza chai pale unapiga mswaki ndio unatoka.
Mm.
Ile kiutaalamu tunasema you brush for a friend. Umepiga mswaki kwa rafiki, sio kwa ajili ya afya.
Mm.
Kwa maana ya rafiki atafurahia kwa sababu unapotumia dawa ya meno kama hii ya Zoazoa ya wakubwa inaacha harufu fulani hivi ya minti, hata mimi nikikaa na wewe karibu nitaenjoy.
Mm.
Lakini kwenye afya kuna sehemu unaikosa. Kwa nini? Kwa sababu tunategemea upige mswaki baada ya chakula ili kuondoa mabaki ambayo yanabaki kwenye kinywa chetu. Na pengine haya mabaki ndio vyanzo vya magonjwa ya kinywa, lakini pia mbali na magonjwa ya kinywa ndio vyanzo vya harufu mbaya kwenye kinywa. Kwa hiyo kiutaalamu huwa tunashauri walau mtu apige mswaki mara mbili, asubuhi na jioni, baada ya mlo wa asubuhi na baada ya mlo wa wakati wa usiku.
Asubuhi na jioni baada ya mlo.
Kwa kufanya hivi unaweza ukawa umefanya 99% ya kutunza kinywa chako.
Zoazoa is the way to go.